Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Mzanzibari sasa hivi hakuna sababu ya nini tule mapembe. Pishori ipo, mchele bei rahisi, na niwaombe wafanyabiashara na hasa wanaleta mapembe, niwaambie tu ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, endapo Wazanzibari wakinichagua mchele wa mapembe basi watafute mchele mwingine, sio mapembe. Hatutaki Wazanzibari wale mapembe. Lakini si hayo tu, tumeona basmati inauzwa kilo shilingi 4000. Najiuliza kwa nini basmati iuzwe kilo shilingi 4000? Mchele uko mwingi India, tumefanya ziara India, mchele unapatikana kwa wingi, tena mchele mzuri. Kwa hivyo kuna kila sababu wananchi wa Zanzibar kuichagua chama cha Makini kuhakikisha kwamba mchele Zanzibar kilo, mchele wa basmati kilo ni shilingi 1000. Uwezo huo upo na hali hiyo ipo, isipokuwa tu kuna wale vitimbakwiri wenye tamaa ya kuwafanya Wazanzibari wasile chakula kizuri. Mimi niwaambie Wazanzibari na niwahakikishie, baada tu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kumtangaza Ameir Hassan Ameir kuwa rais, Wazanzibari watakula wanachokitaka. Walikuwa na masikitiko ya kwamba wanatakiwa wapunguziwe ile bei angalau iendane na uhalisia wa hali ilivyo. Kwa hivyo sisi kama chama cha Makini, lengo letu sisi kufanya ziara hii ni kuhakikisha kwamba zile changamoto tulizoziona katika soko la Mwanakwerekwe na soko hili la mjini tulifanya kazi. Lakini niliyosimama mbele yenu mimi ni Mzanzibari. Naitwa Ameir Hassan Ameir, nagombea urais wa chama cha Makini. Niwaombe Wazanzibari na Watanzania na hasa hapa Zanzibar, tudumishe amani, tudumishe mshikamano, tuhakikishe kwamba wakati huu wa kampeni wananchi wanazidisha amani, wakati wa kupiga kura tunaendeleza amani, na baada ya uchaguzi tuendeleze amani. Na vile vile niwaombe wananchi wa Zanzibar watunge mkono sisi kama chama, wanipigie kura mimi Ameir Hassan Ameir, wawapigie kura wagombea wote wawakilishi, udiwani na wabunge, lakini vile vile bila kumsahau mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuyasimamie yale ambayo tumeyaweka. Mambo mazuri yanakuja Wazanzibari. Tumesikiliza matatizo yenu katika masoko yote, lakini sisi tuambie tu kwamba tuko pamoja na nyinyi. Tutahakikisha kwamba matatizo haya na changamoto hizi zinatatuka haraka iwezekanavyo, kwani wafanya biashara wana mchango mkubwa kwa pato la taifa. Kwa hivyo mimi niombe wafanya biashara tushirikiane na chama cha Makini ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Tumeona uhalisia wa soko la mboga mboga, bado wanahitaji kuwekewa miundombinu rafiki. Soko la mboga mboga kiafya liko vibaya, lakini pia hata huduma zake bado ni mbaya. Lakini pamoja na yote, miundombinu ya soko tumeona imeboreshwa, lakini kila penye zuri na changamoto zake ndio huwa zinajitokeza. Kwa hivyo ningeomba wasimamizi wa soko la Mwanakwerekwe waangalie zaidi wale wanawake ama wafanyabiashara wote kwa ujumla wa soko la mboga mboga, kuwawekea mazingira rafiki kwa ajili ya afya ya mlaji. Lakini pia tumeona watu wanalilia swala zima la hii tunasema ni kodi. Kodi imekuwa kubwa, na ni kweli tunaona wafanyabiashara wengi ni watu wa vipato vya kawaida ama vya chini sana. Wamama wapo pale, hali zao tunaziona. Mtu akitoka pale amepata shilingi 70,000 ama 40, agawe ya kodi, hajagawa ya tiba, hajagawa ya elimu, hajala. Kwa hivyo tunaomba serikali na wasimamizi wa soko lile waangalie mara mbili zaidi wale wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe wanaolilia masuala haya ya kodi. Kwa hivyo tutakapozingatia swala la amani, basi naamini uchaguzi utakwenda salama, utakwisha na maisha yataendelea. Lakini kama tutakuja kuvunja amani, jamani, hatuna pa kukimbilia. Kisiwa chetu ni kidogo, ni sisi kwa sisi. Sawa. Kwa hivyo nahusia vijana wenzangu, nahusia wa mama wa baba, tujaribu kusema na watoto wetu wasishawishike katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Serikali imetupa ajira nzuri, tunaendelea nazo. Mwenyezi Mungu nao atalipa ujira wao. La kwanza, naomba mheshimiwa mtulilie hali kwenye malipo. Malipo tunaumia sana. Si kama ni pesa nyingi, lakini nyingi wasangalia na sisi wafanyabiashara, wajasiriamali ni nyingi. At least angalau mtufanyie tupungufu kidogo, tupate angalau kuendelea na maisha yetu, na tuna watoto wanatuangalia sisi. Mimi naomba mheshimiwa, unaponifikishia hili ombi langu kwa watu ambao wamekuzidi wewe, tunalipa shilingi 40,000 kwa mwezi. Naomba kwa jumla jamala kwa wafanyakazi wenzangu tulipe shilingi 30,000 kwa mwezi. Tunaomba 30,000 kwa mwezi.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya pia kutoa mchango kwenye taifa letu. Kwa hiyo na bei ambayo kwamba imewekwa ni rafiki kiupande wetu. Kwa hiyo hakuna changamoto kwenye swala kama hilo la kulipiaji wa kodi na vitu vingine. Tuna malipo aina mbili. Tuna malipo ya mwisho wa mwezi ambapo kwamba ni kulipia manispaa. Kila mwisho wa mwezi tunalipia shilingi 23,500 kila mwisho wa mwezi. Lakini pia aina ya pili ya ulipiaji ni masuala ya usafi, ambapo kwamba kila siku tunatakiwa kutoa shilingi 800 kwa ajili ya kulipia masuala ya zima ya usafi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.